And ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe on ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, of course. I know ENewz right now is different, man. We do it different, we roll different, and that's how we do it, right? Yeah, man. Anyway, asante sana Coca-Cola ambao ananipa mashavu yote right now. Naweza kurusha bonge moja la show kwa sababu ile show ni kubwa, alafu ile show ni choche, si ndio? Anyway, usikose mastori kibao kutoka Bongo ni pamoja na Fid Q, sihitaji marafiki. Kuna mambo matatu ya msingi sana unayofahamu kutoka Fid Q katika ENewz leo, so you don't wanna miss that big story. Lakini pia Petiti Man, au unaweza kumuita Petiti Man wa kuache na wasanii wa Endless Fame. Swali ni vipi, au sio? So hiyo story pia tunayo hapa kwenye ENewz right about now, na mashavu yote kutoka Coca-Cola. Ni time ya KKM katika mitandao. I know you're on Facebook, you're on Twitter, you're on Instagram, man, you're on Snapchat, you're on Periscope. Kila mahali wewe upo. Hey, hilo bando lako bado la dunia nzima. But anyway, what's trending right now ni pamoja ya hii picha ambayo inamuonyesha homeboy fulani hivi anagonga kitu cha andazi na mua. Issue ikiwa au statement yake ikiwa ni kwamba sukari right now iko missing in action kitaani. So andazi la kwa limetengenezwa bila sukari. So unatupia vipi ile sukari pale karibu na andazi ili ladha iende sawa? Unabidi ugonge kitu cha mua kwa sababu mua una sukari mob, man. So kama vipi andazi na mua vinaendana? Issue nyingine ambayo imetrend kinoma right now inaangalia ni hii video ambayo inaonyesha hawa mama wakivuka ili daraja. Ili ni daraja la kamba mwanangu. Hebu angalia jinsi gani ilivyo hatari kitu ambacho wanakifanya. Hizo kamba ziko kama tatu hivi kama sio mbili hapo chini na nyingine wanazishika alafu wanavuka. Inasemekana ni daraja fulani hivi liko huko Kyela na ni style ambayo mama wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu na sometimes wanavuka kwenye hiyo daraja hata na mizigo. Hem, check hiyo video mwanangu. Dangerous, eh?
Eh,
Wakorie kono na kono.
po tasi bafike.
Tasi bafike. Sasa ile mama kwanza mbaya.
Yeah, man. But anyway, ni KKM kutoka katika mitandao. That's what's trending right now in Bongo. Asante sana kwamba unaifuatilia show. Ni time ya nini? Ni time ya Shorts Back. Tunarudi nyuma au tunatupa kule nyuma kwenye ENewz, right? Na kuangalia yale mastori ambayo yalimake headline kinoma miaka au miezi kadhaa iliyopita.
Mei 19 mwaka 2015, mitaa ilishuhudia video na picha za utupu za star aliyejizolea umaarufu mkubwa kupitia tamthilia ya Jumba la Dhahabu, Miriam Jolwa aka Jini Kabula. Inasemekana tukio hilo lilitokea baada ya mtu anayedaiwa kuwa ni mchumba wa star huyo kumrekodi video hiyo na baadaye walipotibuana akaamua kuisambaza video hiyo. Jini Kabula alipoulizwa juu ya hili alisema kwa mazingira ya tukio hilo anashindwa hata ajibu nini, maana haelewi kilichotokea hadi video hiyo ikasambaa kiasi hicho na kumsababishia matatizo makubwa. Alipoulizwa zaidi kuhusu aliyemrekodi alijibu kuwa ni mchezaji wa timu ya Yanga pasipo kumtaja jina. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Oh yes, kama kawaida of course, ENewz haikosi mastori very entertaining kutoka hapa Tanzania, right? Miongoni mwa rappers wakali wamerepresent leo kwenye ENewz ambayo iko powered na Coca-Cola. So right now shishi shiki shikamatiki nikiwa na nini nasisimuka na Coca-Cola muda kaa huu wakati nafanya bonge moja la show ambayo ni ENewz live and direct kupitia EastAfricaTV with your boy Sam Misago, ambao unaweza kanicheck right now via Facebook ni facebook.com/eatv.tv, Twitter at EastAfricaTV. Fid Q ni msanii ambaye amerekodi ngoma kali ambazo hizo ngoma zina promote kinoma kuroll mwenyewe as in bila marafiki. Rekodi kama sihitaji marafiki, lakini pia rekodi kama Walk It Off. Alikutana na Mike ya ENewz ya EATV akatufafanulia mambo ambayo labda tulikuwa hatuyafahamu kuhusu tu kuwa na marafiki.
Haijalishi kuwa na ngapi, bali wangapi uko nao, washikaji ambao kosa lako lao wakati hauna mafao.
Kuna mzee mmoja sijui wa Mbagala rangi tatu aliota ndoto kwamba wamefunga ndoa. Sijui umeelewa vizuri, afu story kaishia hapo. Kwa hiyo sihitaji marafiki, ukisikia title unachukua mafanikio, anajiona yeye ndo yeye msanii mkubwa, anajiona yeye ndo kashafanikiwa, hahitaji marafiki ambao ametoka nao mbali, And all that kind of BS. Lakini on the real note, sihitaji marafiki ni ngoma ambayo nimekuimbia wewe mtu mzima mwenzangu uweze kufikiria aina ya marafiki ambao wanawatengeneza. Na ndio maana Nikakwambia jambo la msingi huko yote kwamba hakuna adui mbaya kama rafiki yako mwenyewe ambaye hajui kama yupo na wewe au yupo kinyume na wewe. Kivipi huyo ni ndo mtu mbaya? Huyo ni mtu mbaya kwa sababu huyo ndo atawaambia watu kwamba bana CBH ukimpa nani tu kahawa anazima, kahawa na maji tu anazima. CBH kila siku saa 2 usiku huwa anaenda sehemu fulani, unamkuta. Kwa hiyo atauza ramani ya vita, atauza siri zako za jeshi. Itakuwa hizi kwa mtu yote ambaye anataka kuataki aweze kupata mapema na vitu kama hizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu. Hajui kama yupo na wewe au yupo kinyume na wewe.
Hakuna adui mbaya kama rafiki yako mwenyewe ambaye hajui kama yupo na au yupo kinyume na wewe.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana nilipomaliza kufanya ile ngoma, kuna ngoma nyingine inaitwa Bandugu Wapenzi ambayo ni ya JCB. Ile ilikuwa rahisi kwa mimi kufanya kwa sababu nilienda katika mistari yangu ya Sihitaji Marafiki, nikagundua kuna mingine imebakia. Nikaifanya mule. Ambayo ilikuwa imebakia ni pamoja na nilikuwa nasema kwamba kwanza wanaojifanya wa ukweli ndio huwa wa uongo ile mbaya. Umeelewa vizuri? Hawana mchongo, washafeli kama wabongo wa Ulaya. Umeelewa? Kwamba naposema kwamba wamefeli kama bongo wa Ulaya namaanisha kwamba Ulaya sasa hizi sio ile ya zamani. Unaenda unakaa baada ya muda unaweza ukatumia ndugu hela akanunua kiwanja, ukatumia ndugu hela akajenga nyumba. Siku hizi unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi sana, lakini mwisho wa siku unajikuta kwamba unapata hela ya kusababisha wewe uendelee kuishi Ulaya. Nikimaanisha kwamba utaweza kupeleka wanao shule kule, ya kulipia kodi ya pango, kupiga pamba, kwenda club na kuchoma nyama weekend.
Walokataa utumwa wanastuka, hawana uhuru, wanazusha najisikia, so I'm my own best friend.
Kwa hiyo hawana mchongo, washafeli kama bongo Ulaya. Ndoto za kuishi kiarakeli zaidi ya Bakuba Empire za mzungu wa meli zimeishia kwenye mineri na kaya. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ukiona anafumba macho jua anataka kuona zaidi. Je, utahisi mdato vile naonavyo sama so gaidi. Na sio kila urafiki ulipangwa udumu. Kuna wengine ilipangwa tukutane tu. Kwa sababu yule rafiki anayekuchekesha unacheka kwa cheko special hadi machozi akakutoka, anaweza kukutosa kesho. Kwa nini? Machozi ya leo kesho anaweza kukuchekesha, lakini kicheko cha leo huleta vimeo na pressure. Best friends forever, that's what they say. Wanasahau forever is just a minute away. Kwa ukiona ushikaji wa kudumu ujue ule haukuwa wa kweli. Sana kwenda shule ukasoma bure alafu ukafeli. Inanipa uchungu, alafu sijui hii inakuwaje. Napomwomba Mungu aniepushe na maadui, napoteza washikaji. Kwa nini? Ukiwa na shine wenye viburi kwako wataaminia, lakini ukiwa gizani hata kivuli chako kukimbia.
Katika maswali ambayo Fid Q huwa haulizwi kwa sababu ana rock hip hop sana ni kuhusiana na bebe. Hawezi kukutana na kamera ya ENewz, lazima uchezee maswali kama hayo ya kizushi, na labda pia unaweza kawa pia na majibu ya kizushi, si ndio? So Fid Q aliulizwa una bebe?
Kwa hiyo maswali ya kizushi, kwa nini maswali ya kizushi mnatumia? Nachoweza kusema kwamba nashindwa kusema kama nina girlfriend au fiance, lakini nachoweza kuambia kwamba tusiko single.
Hauko single. Imekaje?
Hiyo ndio shida yako. Kuwa mjanja. Bakiza haya maswali mengine yana hang. Haya, tuanze tena, una girlfriend?
Una girlfriend?
Nachoweza kuambia kwamba sijui kama nina girlfriend au fiance, lakini nachoweza kuhakikishia kwamba siko single.
Hauko single.
Siko single. I'm taken. Nimechukuliwa.
Yeah man, Fid Q akaendelea kutupa mastoro of course kuhusiana na marafiki, huku akituambia kuhusiana na ule mshikaji wake wa back in them days ambaye mchana kinoma namzungumzia Rado. Unajua pale unapokuwa na washikaji alafu mwisho wa siku wanakuja wanakutandika kwenye ngoma, lazima itabadilisha mtazamo wako juu ya marafiki, right? Labda inaweza kawa pia ndio ile influence ya kuandika ile ngoma ya Sihitaji Marafiki. So hapa Fid Q anatuambia jinsi gani Rado alimnyoosha.
Nachoweza kusema kwamba mimi sikuwahi kuwa na tatizo na Rado lolote, na siku zote nilikuwa nikisema hicho tangu siku nyingi, na zaidi nitaendelea kumkumbuka kama msanii ambaye alinitolea this song ambayo alinichana vizuri, kwa sababu unajua mimi ni kwacha sichanikagi. Na baadhi ya wasanii wengi tu wawili watatu washatoka na ngoma zao wananichana, Fid Q hivi, Fid Q vile na nini na nini, lakini Rado alinichana vizuri, ile ngoma na iligeuka hit. Kuna sehemu nyingine nilikuwa nikienda nikutana na DJ kama anipendi. Kumbuka kwamba ndio ni Fid Q na watu wengi wananikubali, lakini najua kabisa kwamba siwezi kupendwa na watu wote. Najua it's in human nature, huwezi kupendwa na mtu wote hata kama uko right vipi. Kwa mfano rahisi tu, Yesu mwenyewe kuna watu hawajawahi kumuelewa, hawakumuelewa na walimtuliza kwa kumweka msalabani, japokuwa alikuja kuwaokoa wao. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo huwezi kupendwa na watu wote.
Nikaa kuna sehemu naweza nikaenda, nakuta kama DJ akomi na mimi anadondosha tu ile dude tunasikia tu tin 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 tin. Najua da umsikubaliki meno haya, usio natafuta sehemu nyingine kwenda kupiga kinywaji naenda. Kwa hiyo ni hit, lakini pia namkumbuka Rado kama msanii ambaye ana uwezo mkubwa wa hip hop na nini na nini, lakini siku zote baada ya hizo acknowledgement zangu juu yake huwa nakataa kwamba zile tuhuma alizokuwa ananipa kwamba mimi nilirubia sijui mistari yake miwili mitatu, sio kweli. Nazikataa na nitaendelea kuzikataa siku zote, lakini nitaendelea kuongea kuhusiana naye kwa heshima kwamba ni msanii ambaye mzuri, ana kila sababu ya kuwepo katika game na kufanya vizuri kwenye game la hip hop. Hiyo swali lieleweke vizuri. Lakini sifikirii kwamba labda naweza kana nafanya naye kazi anytime soon, kutokana na kwamba historia yangu mimi na yeye inanieleza zaidi kwamba ni jinsi gani ambavyo mtu wako wa karibu kabisa anaweza akakufanyia kitu ambacho hukuwahi kukifikiria. Umeelewa vizuri? Beyond your beliefs. Kwa hiyo kokote aliko namtakia kila la heri, lakini nimezima data, sijui anafanya nini, lakini ninachojua ni kwamba ni msanii mkali.
Are you ready?
Bana, tuendelea na ENewz ya EATV. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao wananipa right now. Of course, it's No Shoes Thursday, right? We rolling like that. And it's your boy Sam Misago coming at you live and direct kupitia EATV na makok nini, lakini pia kama wewe una tangazo lako na ungependa lile laruka right now kwenye ENewz, unaonyesha hapa bana yako ya tangazo na unasema ENewz iko powered na brand yako, basi wewe tucheki tu kumikocheni right now. Sisi tuna roll na wewe naona roll na sisi tunarusha mastori makubwa, unaingiza mkwanja, si ndio? Anyway, kamera za ENewz zilimtafuta Petiti Man, unaweza kumuita Petiti Man wa kuache, ambao alikuwa of course mtu wa karibu sana na Wema Sepetu na kuzungumza naye juu ya mahusiano yake kwa sasa na wasanii wa Endless Fame, kwa sababu inasemekana kwamba Homeboy kwa sasa ana kampuni mpya ambayo inasimamia wasanii inaitwa Living Fast and Living Good. Umeona bana? So vipi mzee Petiti Man, is that true kwamba kwa sasa una roll work kivyako kivyako na kampuni yako na kwamba kuna wasanii fulani hivi umewabwaga?
Sijasema ni kwamba mimi na kampuni nyingine. Umeona? Na crew ambayo washikaji zangu nafanya nao kazi long time. Umeona? Tangia niko na Feruzi kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo kuna washikaji zangu ambao ni crew yetu iko nje ya ofisi yangu. Umeona? Ambao ni LFLG. Umeona? Living fast, living good. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba mimi labda na kampuni nyingine, ila nina timu ya washikaji zangu ambao tuko timu ya watu wengi. Umeona? Sio kwamba ni mtu mmoja. Umeona? Ukijumlisha Mchafu, ukijumlisha Haidari, ukijumlisha mzee Mohamed Kirua na wanatusaidia sana. Umeona? Wako wengi tu, kina Mohamed Nasoro, kina nani, wengi sana. Umeona? Siwezi nikataja, lakini ni crew ambayo ina watu wengi sana. Umeona?
Ambao wanakusaidia sasa kumsaidia Nuhu na Billnass,
Sio kwamba ananisaidia kumsaidia Nuhu na Billnass, kwa sababu Nuhu anapata ni kitu chake, yani kwa sababu ya ubora wa kazi yake, na inategemea na ameingia mkataba ni vipi na crew yetu sisi.
na wala sio Mira tena.
Na Mira pia. Kwani mimi nimesema Mira, tunamzungumzia Mira au tunamzungumzia Nuhu?
Nazungumzia management yako na umeneja wako pia.
Ya, basi sawa.
Pia Petiti Man bana, hivi karibuni bana pamekuwa na story mob kwamba wewe kwa sasa bana umetibuana na madam, namzungumzia Wema Sepetu, mnalita mama la mama wenyewe, na kwamba pia baada ya kutibuana na Wema umetibuana pia na wasanii ambao walikuwa chini ya Endless Fame, ndio maana huko karibu nao.
Unajua mimi sio ni msemaji wa kampuni sana.
Weka wazi baba.
Ile ni kampuni, mimi sio msemaji mkuu sana wa kampuni, umeona?
Baba weka wazi baba.
Kwa hiyo mimi nataka nikushauri wewe mtafute mtu ambaye ni msemaji mkuu wa kampuni.
Atuambie kwamba uko ndani au haupo ndani.
Jamani.
Nani msemaji?
Martin Kadinda.
Martin Kadinda anaweza akazungumza juu yako.
Ya. Sababu mimi ni bosi wangu vile vile.
Ana manage Wema na anakumanage wewe pia.
Mimi ni manage, ila Martin yuko juu yangu mimi.
Baba weka wazi baba.
Sasa ni kazi nini mzee?
Kwa hiyo
Nakupa ni njia ya kupata uwazo wako unaotaka wewe. Eh?
hutaki kusema, na of course tusubiri tu labda kama kuna hatua zingine za Endless Fame kuzichukua wakatutangazia kwamba Petiti Man hayuko tena pale. Hizi ni hisia tu za watu wengi baada ya kuona
Kwa nini unakazania kwamba mimi siko tena pale?
inasemekana umewabwaga kina Mira.
Inasemekana kwani mabosi wametangaza?
Tukuoni na Mira siku hizi.
Ah, Wewe ndio unioni naye.
Kazi za Mira zimesimama pia.
Kivipi zimesimama? Nyimbo Naogopa nimetoka ni mwezi gani? Kama kweli ni kazi za Mira ni zimesimama, nasema. Nyimbo ya Naogopa nimetoka lini aliimba na Baraka the Prince? Au nataka ni kila mwezi tutoe nyimbo, kila wiki tutoe nyimbo, eh? Mziki mzuri unatakiwa kukaa wausikie watu na waingie haswa, umeona? Kwa hiyo sijasema kwamba nimeachana na Mira au sijamuongelea Mira. Umeona? Actually nimekwambia kila kitu kinakwenda kwa muda na mipango mzee.
Sasa tukahamia kwenye side B. Petit kachukua wali kaumwaga bwa chini. Tukasema sasa mchuzi umebaki hapa kwenye meza wa nini? Mira akamwambia hebu njoo bwana Mira bana. Unajua Mira yuko karibu sana na Wema Sepetu, hata Petit pia. DJ Mira mzee wa kurekodi washikaji akati wanatupia swaga kwa Wema. Mira sometimes unaniangusha sana. But anyway, ona bana, tukazungumza na Mira kupitia ENewz ya EastAfricaTV atuambie je, bado ni msanii wa Petiti Man? Bado anasimamiwa na Petiti Man?
Kwa sasa hivi bado sijakuwa wazi kumweka meneja wangu ambaye nafanya naye kazi au atakuwa anasimamia kazi zangu.
Unasema
Yani bado sijakuwa wazi.
imekuwa wazi, yani
Bado sijataka mwenyewe kuweka wazi kwa watu, lakini watu watamuona meneja wangu. Nafikiri kuna interview nyingi zinakuja East Africa, umeona vitu vingi vinakuja, kwa hiyo video ndo bado sijailaunch, bado sijaitoa. Kwa hiyo watu wataona Mira sasa hivi anafanya kazi vipi, anafanya nini. Yeah.
tutamwona meneja wako.
Yeah, watu watamuona
Lakini si tunamjua meneja wako mzee.
meneja wangu
Meneja wako
yupi?
si meneja wako yule mtoto wa mjini
Nani huyo?
kwenye marasta hivi nini? Au umeachana naye jamaa?
Nani?
Petiti Man.
Petiti Man is no longer my manager.
Unasema
Yeah, it's no longer my manager, but it's my brother, you know?
leo unasema kwamba Petiti Man sio meneja wako, sio?
Yeah.
Kumetokea nini tena hapo?
Hamna kitu kilichotokea, it's some kazi tu.
Mabadiliko, sio?
Mabadiliko ya hali ya hewa.
Okay. Unasema
Mabadiliko fulani hivi.
kwa hiyo I mean Mira sasa hivi asimamiwi na Petiti Man, sio? Na watu wanatakiwa kutambua hilo, sio?
Yeah, Petiti Man anisimamii kazi zangu at all, yani, yeah.
Kuanzia lini hiyo?
Kipindi kimepita sasa hivi kama 1 month tunao. Petiti Man asimamii kazi zangu. Yeah, it's like that.
Are you ready? I talked to God about you. He said he sent you an angel. And look at all that he gave you.
Bana, tuendelea na mastori kutoka mbele. Kanye West ni miongoni mwa wasanii wa hip hop ambao hivi karibuni wametrend kinoma kupitia albamu yake mpya ya The Life of Pablo, na kwenye hii album kuna ngoma moja inaitwa Only One. Kwenye hii ngoma ya Only One kuna mashairi ambayo yameanza kutumika kanisani right now, so we gotta give a shout out kwa uandishi mzuri wa Kanye West kwenye hii rekodi ya Only One. Mashairi yenyewe yanasema kwamba you're not perfect but you are not your mistakes, kwamba of course labda we hauko perfect ila sio kosa lako. Umeona bana? Anyway, hii sio mara ya kwanza tunaona mashairi ya hip hop au mashairi ya msanii wa hip hop yanatumika kwenye makanisa. Awali alipotoa Views from the Six, namzungumzia Drake, kuna wimbo ambao unaitwa Hometown. Kuna mashairi kwenye huo wimbo yanasema kwamba for God so loved the six. The six akimaanisha ni Toronto, ni jina la AKA la mji anaotoka Drake huko nchini wapi? Nchini Canada. Bana, sana sana kwamba umetune right now unaifuatilia ENewz. Mimi naitwa Sam Misago. We on Facebook, we on Twitter, and we rolling with Coca-Cola, right?
Remember who you are. No, you're not perfect, but you're not your mistakes. Hey, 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 hey.
The time ya Cheche. I know the time ya Cheche, man, and everybody loves Cheche. Umeona bana? If you don't love Cheche, man, you got a problem.
Anyway, ni time ya cheche leo na kwenye cheche tuko na mama nyakunyaku. Chap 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 chap. Namzungumzia Lulu bana. Tuko naye leo kwenye twende 1 2 3 cheche. I know you said it. Lulu kwenye cheche right now.
Lulu ni mtu mmoja ambaye ukimwona kwa nje ni mzuri. Ya, lakini naweza nikasema kwa vile ni star ndo maana anafanya vile, kwa sababu wa star wengi wa kibongo wako vile. Hawai karibu na majirani zao, hawaonyeshi ushirikiano.
Kama yule Lulu, takiwa pakitokea changamoto kama changamoto, takiwa tusaidie. Unakuta sometime anapita hata salamu hamna.
Gari yake moja ina vioo vyeusi. Kwa kweli huwezi kumuona, hata anatembea na mguu huwezi kumuona. Kwa hiyo naweza nikasema moja kwa moja kabisa kwamba ushirikiano wake hapa mtaani ni mdogo sana.
Yaani jinsi unavyomuona vile akiwa mtaani ni vile vile jinsi alivyo. Nguo zake za fupi fupi ambao vinamwacha paja nje. Yaani mtu ambaye kiutamaduni kabisa ni kwamba hajielewi, unaona?
Ujue superstar kishajiona mwenyewe ameshafika mahali, anaona kama wengine sio size yake.
Kama ukifika kwa mfano nyumbani kwake ukipiga hodi, kwa mfano hapa mtaani tuna watoto wanataka msaada. Lakini yeye alikuwa akishagonga pale watu, anagonga pale, anakuambia dada tunaomba msaada, mama akitoka, tokeni hapa nisiwaone.
Sawa.
Ndio maana watu wengi walikuwa wanashindwa kwenda pale.
Wala sijawahi kumuona mimi katika kitu chochote kile. Hata kuna wakati mmoja kulitokea kama semi mafuriko hapo mtaani. Alikaa ndani ya gari hakushusha hata kioo. Mpaka alifungua kidogo tu akatoa hela basi mpaka maji yamekauka ndo kenda zake nyumbani.
Ndio maana watu wengine wana magari mengi tu hapa mtaani, lakini wanatusalimia, wanapita, wanasalimia vizuri vizuri. Kama si mama lishe wanatupita hapa, wananunua maandazi yetu, vitumbua, anakula, anaondoka. Lakini yule pale alikuwa hasalimii, akipita anapita tu.
Pia anapokaa pale anaweza akapata tatizo, anaweza akaja wezi, akaibiwa kitu, si tukajua labda walioiba wako wapi, wameficha wapi, tukamwambia. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kumwambia kwa sababu ni mtu ambaye ni kama hatumjui, na hapa mtaani ana kama miaka miwili hivi, lakini kwa kweli hatumjui sisi.
Ni vigumu kwa mtu kama Lulu kujibadilisha kwa sababu anajiona kwamba yeye ni star. Na mtu kishakuwa tayari star unajiona kama wewe ndio wewe, unaona? Kwa hivyo kujibadilisha inakuwa ni kazi ngumu, huenda sijui kama anaweza, lakini ila hawezi.
Bana, asante sana bana kwa ambao umeifuatilia show, umeitazama show. Asante sana Coca-Cola na mashavu ambao ametupa leo kwenye program. Pia wewe ambao umetweet, umefacebook kuhusiana na show, pia umeshare na washikaji zako, tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo. Mimi naitwa Sam Misago, ni time ya Hala 5. Umetuma picha zako na video zako kwa ajili ya Hala 5, yo. You see yourself on TV and that's how we do it. Alright, okay, so Hala 5 kupitia 0787633313. Do that right now and we out, yo. It's time for Hala 5.
Ya, wananiita mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi ya wakali Tanzania, lakini watoto wa mjini wameweza kuniita Pasha, mzee wa kuwapasha, nikifika sehemu moto na uwasha na hakuna kunishusha. Au sio? Mimi napenda sana kuangalia ENewz ya EastAfricaTV, au sio bwana? Usikose mtu wangu kucheki ENewz, au sio? Ndio mpango mzima na ndio habari ya mjini, au sio? Pamoja sana, one love. Mwah.
You're listening to someone no fellas, it's time for Hala 5. It's Petro Julius Madebe kutoka pande za Kibaha kwa Matias, anawapatano wanaye wote wa Tabora na mama yake Robina Stanislaus. Keep it 5. Freddy tokea pande za Moro Town, nimechill na wanangu wanaangalia ENewz ya EATV. Anamaliza na Christopher from Airport Dar es Salaam, anawapagwara washikaji zake wote wa Iringa. Nikizikunja tatu zinakuwa zimetosha for day. Endelea kutuma picha kali na video za Hala 5 kupitia email ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Till tomorrow, it's gonna be your turn. Jamal, the point 5.
ENewz.